Hello, good people. It's another time to thank God. And I'm happy that tumerudi hapa. Mnakumbuka Mr. Francis Wafula. Na this is the son, Kimani, and this is the wife. Na tumekuwa tukiombea hii familia, that's why tumerudi hapa at least tuweze kujua vile wanaendelea. Na Mr. Wafula, we are glad because ameanza treatment. Naambiwa anakunywa dawa. Unaendelea kunywa dawa?
Naendelea kunywa dawa.
Unaendelea kunywa dawa. But from this coming week anaenda for more treatment, na tunaomba hiyo treatment itaenda vizuri. We are hoping and we believe that we'll come back to celebrate his treatment. I know it will go well, and I'm sure it will go well. And I want to thank you for those people who are working with us to make this a success. May God bless you. And as Save a Life, our business is transforming lives. And this is Mr. Kimani. Bia, he's also interested, passionate about videography. Na tumwambia Save a Life, also now that this is how we empower the family. We will also train this man. Tukuja tumtrain mambo ya photography na filmmaking so that he can come back and also support the family. And as Save a Life, this is what we do. We believe in transforming lives and we are happy. Unajua vya Mungu kuja na mambo mingi. Yeah? We came for Wafula because of Wafula, but now we are going back with Mr. Kimani so that we can go and also empower him with skills so that he can also create job for himself, because anaambia amekuwa nyumbani ana kazi na alikosa pesa za college. That's how we step in as Save a Life. As Save a Life, our main business is transform lives, and that's what we do best. I want to thank you for those. Na ukiniona bahasha ujue nimekuja ku empower, but leo kenye tumekuja kushughulikia sana sana tumesema hii familia because shida ilikuwa mpaka chakula. Sasa Wafula anaenda hospitali, he needs something, anataka transport. Hata hospitali kama tumeongea na hospitali wamesema watashughulikia mambo na treatment, lazima pia tu support hii familia ndio at least waweze, kama ni dawa wako nayo, kama ni transport wako nayo, na tumwandikia check hapa, na this will go and support this family. Na maybe Mr. Kimani nasikia ndio msomi, huyu ndio amesoma kwa hii familia, you can confirm ama iko sawa. Then that's hiyo ndio tumefanya.
Check iko chonjo, iko chonjo.
Iko chonjo. So let's hope that itasukuma hapa na pale before.
Ni nafurahi sana, naitwa Beth Nyaisoi, nafurahi sana kwa Save a Life kwa kuchukua hii bwana yangu akampeleka hospitali, sasa anapata matibabu na Jumatatu ataenda kutibiwa. Mimi nafurahi, nasema ni asanti, Mungu amubariki. Na hii mtoto yangu watachukua wampeleke kasi, nitafurahia. Naomba nashukuru sana, na bwana yangu akipona nitafurahia. Ndikuwa kulira. Bwana yangu akipona nitafurahia, na hii mtoto yangu akipata kazi ataweza kusaidia hata baba yake, hata mimi pia. Mimi sina nguvu, lakini tutasema ni asanti na Mungu amubariki.